Simba. Asanteni sana wanasimba watawi la Simba mpira burudani Mbutu Kichangani. Asanteni sana wana Kigamboni. Asanteni sana wale wote ambao mmefanikisha zoezi hili la leo wanasimba kukutana hapa. Asante viongozi wa Simba wilaya ya Kigamboni tukiongozwa na mwenyekiti wetu Bwana Karim. Hongera kwa kusimamia ustawi wa matawi ya Kigamboni pamoja na ujumbe wake wote wakiwemo makatibu wake ambao wameongozana nasi hii leo kuja kwenye tukio hili. Kuwa na mwenyekiti wa matawi wilaya ya Kigamboni maana yake ni kwamba mkutano wetu huu una baraka kutoka ngazi ya juu ya Simba Sports Club. Ndio maana mwakilishi wa wilaya yuko hapa kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kuchukua yale yote ambayo yanahitajika kuboreshwa hapa na kupelekwa makao makuu kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini niwashukuru vile vile wanachama wa matawi mengine mbalimbali ambao wamejumuika nasi hii leo kuja kufurahia jambo hili. Tuko na mwenzetu Shabani kutoka tawi la Mpira Pesa Magomeni, lakini tuko vile vile na mwenzetu Kanali kutoka tawi la Wekundu wa Terminal stendi ya Magufuli. Kuwepo kwa matawi mbalimbali hapa ni ishara ya kwamba sisi ni nguvu moja. Shughuli ya mwanasimba ni shughuli ya wanasimba wote, haijalishi ni tawi gani. Kwa hiyo shughuli ni ya wanasimba wa Mbutu Kichangani, lakini kiuhalisia ni shughuli ya wanasimba wote. Ndio maana unaona kuna mkusanyiko wa matawi mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Na hii ndio imekuwa ajenda yetu miaka nenda miaka rudi ya kunadi umoja. Tunaposhirikiana katika shughuli kama hizi, ndipo tunapoishi kwenye dhana nzima ya Simba nguvu moja. Tunachokitaka ni kwamba mwanasimba atakapoona tawi la Simba mahala popote, basi aone hapo ni nyumbani kwao, na asiseme kwamba hili ni tawi la Mbutu Kichangani, mimi halinihusu, tawi langu ni sehemu nyingine. Unapoona tawi la Simba, maana yake umeona nyumbani kwenu. Ni kama ilivyo kwa Muislamu akiwa kwenye pilika pilika zake za barabarani, ukifika muda wa swala, msikiti ulio mbele yake anaingia kuswali hapo hapo, kwa sababu misikiti yote wanaitambua kama DJ hatukulipi. Kwa hiyo hiyo ndiyo falsafa ya Simba Sports Club, nguvu moja. Unapoona tawi la Simba, mwana Simba, ufahamu kwamba umeona nyumbani kwenu, una haki na misingi yote ya kuhudumiwa na tawi husika. Ndugu zangu wana Mbutu Kichangani, mpira burudani, nilipata mwaliko nikaambiwa, semaji, njoo uamshamshe kidogo Mbutu Kichangani kwa ajili ya kuwahamasisha wana Simba. Nikasema hizo ndizo shughuli zangu za kuhamasishana.
Okay.
Ongeza mic, dunia isikie. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimenileta hapa sio kuzindua tawi. Tawi hili la mpira burudani lipo miaka mitatu iliyopita huko tangu 2021. Tuko hapa kwa ajili la kulipa uhai tawi la mpira burudani, kulihuisha tawi hili, lakini vile vile kutoa hamasa na wanasimba wengine ambao hawajajiunga na tawi hili waende wakajiunge na tawi hili, lakini vile vile kuwahamasisha wanasimba wengine kujiunga katika matawi yao ambayo yapo karibu yao. Kwa hiyo tuko hapa hii leo kwa ajili ya kufanya hamasa, kwa ajili ya kuhamasishana, kwa ajili ya kuchangamshana, kwa ajili ya kuamshana, ili wanasimba wote tujiunge katika matawi rasmi ya Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, tunaitaka klabu yetu iwe ni klabu ambayo iko active. Tunaposema Simba ina mashabiki wengi, basi inapaswa kuonekana kwa vitendo, kwa matawi yetu kuwa matawi active, kwa matawi yetu kuwa matawi ambayo yako hai na anafanya shughuli mbalimbali za tawi husika katika mtaa husika. Hatutaki matawi yetu yao yamepooza, matawi yetu yao yamesinzia, matawi yetu yawe kama makaburi, yani yako doro. Hatutaki matawi ya sampuli kama hiyo.